Jua kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Ya unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi. Kaangalia tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria.